Cha kumpa cha ajabu chochote kwa sababu Happy tutaendelea kuwa naye throughout hata kama anaenda kule, so upendo wetu utaendelea kuwepo pamoja naye, zawadi tutaendelea kumpa tu, sio yani leo ndio tukitoa zawadi ndio mwisho. Zawadi tukasema tu kama tubip, eh? Tunabipu zawadi kama kianzio tu, tunaendelea kumpa, tutampatia fridge ambalo tunafikiri analipenda na mume wake mtarajiwa watalipenda, la Hisense hiyo moja. Lakini pili, pia kwenye akaunti yao tutawaingizia fedha za kuanzia maisha ya hatutazitaja kwa ajili ya usalama. Nisije nikazungumza yote, pengine wife una chochote unafikiri unacho cha kusema?
Siwezi kukosa cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo. Ni siku ya baraka ambayo tulikuwa tumeingojea na tumeiona. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu Happy kutuheshimisha. Yaani kufika siku ya leo kwamba Happy anasimama hapa, kwa kweli ninambariki Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniongezea kijana wa kiume na kijana mmoja. Namshukuru Mungu sasa ametupa tena, tuna vijana wawili sasa. Nambariki Mungu sana, lakini tunawatakia maisha mema ya kwamba huko Happy unapoenda Mungu amekupa. Umesema kwamba Mungu amekupa mwanaume mpole, basi hebu chukulia upole wake, mlee upole wake uendelee vile vile. Amina. Tunawaombea baraka, tunawaombea amani, tunawaombea upendo katika nyumba yao.
MC Kato Kisha baby.
Amina.